Kutokujichanganya kwenye imani potofu. Waamuzi sura ya 17. Tufungue Biblia kama andiko la msingi. Waamuzi sura ya 17. Kutokujichanganya kwenye imani potofu. Waamuzi sura ya 17. Hapo mahali sura yote tunahitaji kuisoma, lakini kwa sababu tu ya muda, mengine nitakuwa nakuelezea. Nataka tusome mstari wa kwanza na wa pili.
Waamuzi 17 mstari wa kwanza na pili. Wakati huo alikuwako mtu mmoja wa nchi ya vilima vya Efraimu ambaye jina lake alikuwa akiitwa Mika. Naye akamwambia mama yake, hizo fedha 1,100 ulizonyang'anywa, ambazo uliweka kiapo kwa ajili yake na kusema masikioni mwangu, tazama ninazo mimi hizo fedha, ni mimi niliyezitwaa. Mama yake akasema, mwanangu na abarikiwe na Bwana.
Mstari wa tatu.
Basi akamrudishia mama yake hizo fedha 1,100. Mama yake akasema, mimi naziweka fedha hizo kabisa ziwe wakfu kwa Bwana, zitoke mkononi mwangu kwa ajili ya mwanangu, ili kufanya sanamu ya kuchonga na sanamu ya kusubu. Basi kwa hiyo nakurudishia wewe.
Okay, tuache hapo kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye tunasoma habari zake hapa, anaitwa Mika. Mika. Mika, hilo jina kwa Wayahudi lilikuwa linamaanisha ni nani aliye kama Mungu. Nani kama Mungu. Na huyu Mika alikuwa ni mtu wa ajabu sana, ambaye katika jamii ambayo anaishi, katika eneo ambalo anaishi, inawezekana alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika sana. Na ninaposoma maandiko, hata kwenye sura ambayo nimekupa, alikuwa na nyumba ambayo hiyo nyumba ameweka miungu. Ni nyumba lakini imejaa miungu. Na unajua ni ajabu sana, katika mazingira ya kawaida ukimfuatilia alikuwa mtu wa kidini, alikuwa anamtaja Bwana, alikuwa anasema habari za Mungu. Lakini maandiko yanasema kuna wakati ambapo alimwibia mama yake. Sasa angalia Biblia katika Agano la Kale, ni miaka mingi kabisa imepita. Fedha alizokuwa ameiba ni 1,100. Yaani inawezekana kwenye mazingira yetu leo, zaidi ya miaka 2000 iliyopita, 3000 iliyopita, ndipo fedha hizo ziliibiwa. Zilikuwa ni fedha nyingi sana sana ambazo ziliibiwa. Na kitu ambacho ni cha kushangaza, Mika amemwibia mama yake mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema huyu mama akaanza kuapa, akaanza kulani kwa miungu, akamlani huyo mwizi aliyeiba, wakati hajajua kama ni mtoto wake. Akamlani kwa miungu, akamlani kwa miungu. Mika akamtazama mama jinsi alivyoumia, akamtazama mama jinsi ambavyo analia, akamtazama mama jinsi ambavyo anajiapiza kwa miungu, akamtazama mama jinsi ambavyo anaweka kiapo kwa hiyo miungu juu ya huyo aliyeiba. Mambo yampate, mambo ya ajabu yampate. Biblia inasema inawezekana mama hapa huko kwenye miungu na mambo mengine na kila kitu, akaja akaongea na Mika, akamwambia Mika, nisikilize, huyo aliyeiba hizi fedha ninasema hii. Akaanza kutamka tena laana, Akaanza kutamka mabaya, akaanza kutamka, na Mika ndiye amezichukua. Mika akaona sasa hii isiwe tabu. Hebu sema isiwe tabu. Mika akamwambia mama, nimekusikiliza sana toka juzi, unajiapiza, unaapa miungu, unaapa na malaana tele, unataka fedha nimechukua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Fedha nimezichukua mimi na fedha zako ninazo hizi hapa. Akazirudisha. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema huyu mama, kama maneno ya hekima ya kawaida tu, akamwambia Mika, ubarikiwe mwanangu kwa sababu umezirudisha. Lakini sasa sijui ni nini huyu mama aliwaza, lakini pengine kwa sababu ya jinsi alivyojiapisha, pengine jinsi alivyolaani, pengine alisema na kwa sababu hata nikizipata leo sizichukui tena. Kuna jinsi labda alisema. Akamwambia Mika, hizi fedha umezirudisha, basi ubarikiwe. Kama vile anaondoa kile kiapo na zile laana. Akamwambia Mika, kwa sababu Mika alikuwa anasimamia ibada za miungu, na kuna miungu tele kwenye nyumba yao. Walikuwa na nyumba ya miungu. Nilikwambia wakati uliopita juu ya wale Wahindi ambao ukutani wana miungu ya kutosha kama 20 na kitu 30 pale. Huyu alikuwa na nyumba ya miungu. Na Biblia inasema hivi, wakati ule hawakuwa na mfalme. Kwa hiyo kila mtu alijifanyia lolote analoona linafaa. Kulikuwa na upotovu katika mambo ya imani, upotovu wa hali ya juu katika mambo ya imani. Kila mtu aliabudu chochote ambacho anataka. Kulikuwa na upotovu kila mahali. Na huyu mama akasema, sasa Mika, asante kwa sababu umezirudisha hizi fedha, lakini hizi fedha na kurudishia wewe tena, tengeneza masanamu mengine ya miungu wengine ili uendelee kuyaweka kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo akatoa fedha nyingine 200, wakampa fundi achongeshe masanamu mengine. Na walikuwa wanaonekana katika hali ya kawaida kama ni kawaida tu, katika hali ya miungu kama ni kawaida tu. Lakini Mika imani aliyokuwa nayo ilikuwa ni potofu, na miungu alikuwa anaabudu miungu potofu, anaabudu masanamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akapewa zile fedha. Alipopewa wakachongesha masanamu. Walipochongesha wakaiweka katika nyumba ya huyo mungu wao. Kwa hiyo ibada za miungu zikaendelea, ibada za miungu zikaendelea. Na hapa kuna kitu nataka nikuonyeshe ambacho kitakusaidia sana katika maeneo mbalimbali ambayo tunakwenda, kwenye biashara tunazofanya, kilimo, maeneo ya kazi, maeneo yale unayokwenda kuchumbia, maeneo mengine. Yani kuna vitu ambavyo ni vya kuangalia sana unapofika katika maeneo yale. Kwa hiyo huyu ni Mika. Najaribu kueleza habari za Mika uweze kumfahamu Mika alikuwa ni nani na alikuwa ni mtu wa jinsi gani. Alikuwa mtu mashuhuri, alikuwa mtu ambaye anakubalika kwenye jamii, alikuwa mtu ambaye labda ana fedha, alikuwa mtu ambaye labda anaongoza ibada zao na mambo mengine. Na moja ya vitu ambavyo alikuwa navyo, alikuwa na uwezo wa kuteua makuhani kwa ajili ya hiyo miungu yao watakaoendesha ibada zao. Mika alikuwa na nyumba ya ibada nyumbani kwake. Mika alikuwa na makuhani nyumbani kwake. Mwanae alimteua mwanae kuwa kuhani katika nyumba ile ya miungu. Mwanae mwenyewe. Alikuwa mzee wa ajabu sana. Lakini sasa nafasi ambayo nataka nikuweke uweze kujiangalia ni juu ya kijana mmoja. Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni Mlawi. Na huyu kijana alikuwa kijana mzuri, Mlawi. Walawi ni watu ambao wanapenda neno la Mungu, ni watu ambao wamewekwa katika nyumba ya Bwana, watasimamia kama makuhani, wale ambao ni wana wa Haruni kama makuhani wangesimamia.
Huyu kijana akasafiri. Sasa akasafiri kwenda katika eneo lingine. Na kile ambacho nitakuonyesha ndio ambacho kitakushangaza. Akasafiri. Alikuwa ni kijana anampenda Mungu, alikuwa kijana ameokoka, alikuwa kijana ambaye ni mtumishi wa Bwana, na alikuwa labda kuhani. Ila kwa sababu nchi imejaa upotofu, hatujui hata alikuwa anakwenda wapi. Inawezekana pia kwa sababu ni mhudumu na ibada za kweli hazipo, labda alikuwa anazunguka zunguka kutafuta eneo ambalo atafanya huduma. Sasa ngoja nikuonyeshe habari zake kwanza, zitakusaidia. Okay, sawa Elisha. Sasa twende, tulikomeshea mstari wa ngapi? Wa 3. Hebu wote tukae pale kwenye kitabu cha Waamuzi sura 17. Tulikomeshea mstari wa 3, twende wa 4.
Mstari wa 4. Basi hapo walipomrudishia mama yake hizo fedha, mama yake akatoa fedha 200 akampa fundi mwenye kusubu fedha, naye akafanya sanamu ya kuchonga kwazo na sanamu ya kusubu ambazo zilikuwa ndani ya nyumba ya Mika.
Zilikuwa ndani ya nyumba ya Mika.
Niendelee.
Twende.
Basi mtu huyu Mika alikuwa na nyumba ya miungu.
Mtu huyo Mika alikuwa na nyumba ya miungu.
Naye akafanya naivera na kinyago. Akamweka wakfu mmoja miongoni mwa wanawe akawa kuhani wake.
Akamweka wakfu mmoja miongoni mwa wanawe akawa kuhani wake. Alikuwa na nyumba ya miungu. Sio nyumba ya Mungu, nyumba ya miungu. Miungu kama 52. Nyumba ya miungu. Halafu akamweka mwanawe akawa kuhani wake. Okay, sawa. Tuendelee. Mstari wa 7.
Wa 6.
Okay, twende. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli.
Kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe.
Okay, sawa, mstari wa 7.
Alikuwako mtu mmoja Hirimu aliyetoka Bethlehem Yuda.
Alikuwapo mtu mmoja Hirimu aliyetoka Bethlehem ya Yuda. Hii nataka uione hapo, ni ya Yuda, Bethlehem ya Yuda.
Wa jamaa ya Yuda.
Wa jamaa ya Yuda. Hebu tuseme wote wa jamaa ya Yuda.
Wa jamaa ya Yuda.
Sema wa jamaa ya Yuda.
Wa jamaa ya Yuda. Aliyekuwa ni Mlawi.
Aliyekuwa ni Mlawi. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Hii habari ni muhimu sana, inaweza ikakuchanganya. Alikuwa ni wa jamaa ya Yuda, lakini aliyekuwa ni Mlawi. Lawi na Yuda ni watu wawili tofauti. Lakini huyu kijana alikuwa, okay, haya maneno Hirimu. Hirimu ukilikuta popote kwenye Biblia linamaanisha watu wa rika moja. Watu kama wote wa miaka 30, wote ni wa 30, 31, 29. 30, 31, 29, yani wote mnalingana. Hiyo ndio maana yake ya kwanza. Maana ya pili ya Hirimu ilikuwa ni kijana. Rika lakini la vijana. Sasa huyu kijana alikuwa ajabu kidogo, kwa sababu yeye anatoka Bethlehem wa jamaa ya Yuda. Wa jamaa ya Yuda, aliyekuwa ni Mlawi. Walawi walikuwa ni wale ambao wanatumika katika nyumba ya Bwana. Kwa hiyo anaweza kawa Mlawi kwa kabila, lakini anaweza kawa Mlawi kwa sababu anatumika kwenye nyumba ya Bwana. Lakini sio hivyo tu, Walawi walikuwa ni makuhani katika nyumba ya Bwana. Lakini si Walawi wote. Ni wale Walawi ambao walitokana na Haruni ndio ambao walikuwa wanatumika. Sasa naposema haya maneno tunapoyaona ni wa jamaa ya Yuda lakini Mlawi, ni alichanganya makabila katika kuzaliwa. Yawezekana mama yake alikuwa Mlawi lakini baba yake mtu wa Yuda. Yawezekana mama yake alikuwa Myuda lakini baba yake ni Mlawi. Ndio maana unakuta leo kuna makabila ambayo mtu anaweza kawa baba yake ni Msukuma lakini mama ni Msambaa. Mtu anaweza kawa mama yake ni Makonde lakini baba ni Masai.
Mtu anaweza kawa ndivyo alivyokuwa huyu kijana. Ni kijana ambaye amekulia kwenye maadili ya kiungu. Ni kijana ambaye amekulia katika wokovu. Ni kijana ambaye amekulia katika huduma. Aha, twende habari zake zinasemaje? Endelea.
Naye akakaa huko hali ya ugeni. Mtu huyo akatoka katika huo mji katika Bethlehemu ya Yuda.
Mtu huyo akatoka katika huo mji.
Katika Bethlehemu ya Yuda ili aende kukaa hali ya ugeni hapo atakapoona mahali. Akafika nchi ya vilima vya Efraimu katika safari yake hata nyumba ya huyo Mika.
Sasa huyu jamaa alikuwa ameokoka. Alikuwa anampenda Mungu. Alikuwa anakwenda mbinguni. Alikuwa wa jamaa ya Yuda. Alikuwa wa jamaa ya Lawi. Yeye anajua ukuhani pia. Akaamua kutoka katika mji ajiendee mahali popote pale, atafute popote tu pa kukaa. Atafute tu popote pa kukaa. Anajiendea tu. Kama ni Morogoro anakwenda, lakini hajui anaenda wapi. Kama ni Dodoma anakwenda, lakini hajui anaenda wapi. Kama ni akajiendea tu atafute mahali. Katika kwenda kwenye hiyo nchi ya vilima, alipokwenda katika kusalimiana na watu na mambo mengine, akajikuta kaingia kwenye nyumba ya Mika. Kwenye nyumba ya Mika. Kwenye nyumba ya yule mzee ambaye ana ibada zake, anasimamia miungu yake, imani yake ni potofu. Akajikuta ameingia katika nyumba ya yule mzee. Ehe.
Mika akamuuliza, watoka wapi wewe? Akamwambia, mimi ni Mlawi wa Bethlehemu ya Yuda,
Mimi ni Mlawi wa Bethlehem ya Yuda,
nami naenda kukaa hali ya ugeni popote nitakapoona mahali.
nami naenda kukaa mahali, naenda kukaa katika hali ya ugani popote nitakapoona. Yaani ni Mkristo kaokoka, lakini hana mbele, hana nyuma, hajui la kulia wala la kushoto, hajui afanye biashara au alime, hajui afuge au avue, hajui amtumikie Bwana au asitumike, hajui, yani hana ufahamu. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni kweli ni Mkristo, ni kweli anampenda Mungu, lakini anasema naenda kukaa hali ya ugeni mahali popote tu. Na Mika alikuwa na akili hiyo, miungu yake ambayo alikuwa anaabudu ilikuwa labda inampa akili za kidunia jinsi hiyo. Kwa hiyo akamsikiliza huyu kijana. Mika akamuuliza, watoka wapi wewe? Akamwambia, mimi ni Mlawi wa Bethlehemu ya Yuda, nami naenda kukaa hali ya ugeni popote nitakapoona mahali. Mstari wa 10, asante.
Mstari wa 10, Mika akamwambia, kaa pamoja nami,
Mika akamwambia, kaa pamoja nami,
uwe kwangu baba
uwe kwangu baba
tena kuhani.
tena kuhani. Naomba mnisikilize, huyu alikuwa ni kijana. Mika anamwekea mitego, anamwambia kaa kwangu. Kama unaenda mahali ni mahali, hujui pa kwenda, kaa kwangu. Anasema uwe kwangu baba, lakini pia kuhani. Inawezekana ni sawa, kwa sababu anataka kumpa majukumu ya kiroho. Kwa hiyo inawezekana ni sawa, lakini kuna mtego ambao anamtegea na huyu kijana bila kujua ataingia. Okay, angalia Mika mstari wa 10 tena.
Mstari wa 10 nasema, Mika akamwambia, kaa pamoja nami, uwe kwangu baba tena kuhani, nami nitakupa fedha 10 mwaka kwa mwaka, na nguo ya kuvaa na vyakula.
Endelea. Basi huyo Mlawi akaingia.
Basi huyo Mlawi akaingia ndani. Huyo Mlawi aliridhika kukaa na mtu huyu. Kisha huyo Hirimu akawa kwake kama wanawe mmojawapo. Basi Mika akamweka wakfu huyo Mlawi huyo Hirimu, naye akawa kuhani wake, akakaa nyumbani mwa Mika. Ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema, kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani wangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Asante sana. Sasa angalia, Hapa kuna vitu ambavyo vinaonyeshwa kidogo. Na pale anasema hivi, alipomwambia kaa kwangu, yeye akakubali. Alipokubali tu kukaa, akaingia ndani ya nyumba yake. Biblia inasema huyo Mlawi akaridhika kukaa kwa mtu huyo. Kisha huyo Hirimu akawa kwake kama wanawe mmojawapo. Yaani yule mzee akamfanya kama mmoja wa vijana wake. Lakini sio hiyo tu, baada ya hapo akasema hivi, pale nyuma kidogo tuliona ile andiko. Akasema uwe kwangu baba tena kuhani, nami nitakupa fedha 10 mwaka kwa mwaka. Maana yake nitakulipa. Jaribu kufikiri unakaa kwa mtu halafu eti atakulipa. Kaa kwangu, anasema nitakulipa fedha mwaka kwa mwaka. Anasema na nguo za kuvaa atampa, na vyakula atampa. Basi huyo akaingia ndani. Huyo Mlawi aliridhika kukaa na mtu huyo, kisha huyo Hirimu akawa kwake kama wanawe mmojawapo. Basi Mika akamweka wakfu huyo Mlawi. Nataka ukione hiki kitu. Mika akamweka wakfu huyo Mlawi. Yeye ni mtu ambaye ameokoka tayari. Yeye ni mtu ambaye anajua mambo ya Mungu. Yeye anajua habari za ibada ya Mungu. Yeye anajua habari za wokovu. Yeye anajua njia za Mungu zilivyo. Yeye anajua. Lakini pamoja na kwamba anajua, angalia, kaingia katika nyumba wanayoabudu miungu, halafu sasa anasikiliza maelekezo, anasikiliza maagizo, anasikiliza taarifa za upande huo wa pili. Huyu taarifa anamwambia ukae na mimi. Ukishakaa na mimi utakuwa mmoja wa wanangu hapa, hakuna shida. Kila mwaka nitakulipa fedha 10. Hizi fedha ni nyingi, ukumbuke. Sasa hivi tunaweza tukaona ndogo kwa nyakati. Ni miaka mingi, ni nyakati, miaka mingi imepita, ni fedha nyingi hizi. Ni fedha, anasema nitakulipa fedha 10 mwaka kwa mwaka. Na licha hivyo nitakupatia nguo za kuvaa. Halafu pia chakula pia nitakupa. Na kwa sababu unakaa kwangu, ina maana nitakupa pia nyumba ya kukaa. Biblia inasema huyo kijana akaridhika kuingia pale. Kwa nini? Kwa sababu kuna fedha, kuna mavazi, kuna chakula, kuna mahali pa kukaa. Akaingia kukaa pale. Na alipokaa huyu mzee Mika akamweka wakfu. Badala yeye amweke wakfu yule, yeye ndiye akawekwa wakfu. Huyu mzee Mika akamweka wakfu awe kuhani wake, awe kuhani kwenye nyumba. Kumbuka wana ibada za miungu, wana ibada za sanamu. Ni kama hapa pawe na miungu 32. Halafu mimi namweka mtu wakfu sasa. Mimi labda ni Mika, namweka mtu wakfu awe kuhani katika hekalu letu la miungu. Haleluya. La miungu. Biblia inasema akawekwa wakfu awe kuhani pale. Akakubaliana na hiyo, akawekwa wakfu awe kuhani. Lakini alikuwa mtu ameokoka. Lakini nini kimemtatanisha? Kuna mambo mawili. La kwanza, nyakati hizi watu hawakuwa na mfalme. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anafanya anachopenda. Na watu wanachofanya kila mmoja anachopenda, kuna changamoto kubwa ambazo zaweza zikajitokeza. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mambo ya imani, mambo ya dini yalivurugwa. Kwa sababu hiyo hata hawa makuhani na Walawi pengine walikuwa hawana chakula, pengine walikuwa hawana mavazi, kwa sababu hakuna ibada za kweli katika mambo ya imani. Watu wanaabudu zigizaga tu, kila mmoja anaabudu anachopenda. Kwa hiyo aliposikia kuna fedha, nguo na chakula na mahali pa kukaa, ilibidi akubali. Hili jambo la kwanza ambalo ni kubwa. Lakini jambo la pili ambalo lilimtatanisha huyu kijana ni aina ya imani yake. Imani yake alikuwa anaichanganya pale katika ile miungu. Okay, ninachotaka kusema, nataka kusemaje? Yeye akiwa mtu aliyeokoka ndiye alitakiwa asimame aseme hivi, ninawashukuru, hapa nitaongoza ibada, hakuna shida, lakini hizi sanamu mlizotengeneza mziondoe. Haleluya. Yeye ndiye alitakiwa kusimamia mambo ya imani. Angalia huyu baba alipomwona amekubali, akamwekea mikono. Namweka mikono leo awe kuhani katika miungu yetu, aongoze ibada zetu na mambo mengine.
Alipomaliza, kwa sababu anajua kwamba wanaabudu kipotofu, imani ni potofu, kwa sababu anajua, anasema sasa nafikiri Mungu atarizia. Nafikiri Mungu atarizika na ibada zetu, kwa sababu sasa tuna kuhani aliyeokoka, kwa sababu sasa tuna kuhani aliye Mlawi, kwa sababu sasa tuna kuhani. Haleluya! Kwa maneno mengine, wewe uliyeokolewa lazima ufahamu kuna jinsi watu wanakutarajia. Huyu baba, angalia, baba watu anaamini kwamba Mungu atamsikia, Mungu atamrizia. Kwa nini? Kwa sababu wamepata kuhani aliyeokoka, wamepata kuhani Mlawi, wamepata kuhani kutoka kwa Bwana, lakini kuhani mwenyewe sasa. Haleluya! Yaani baba watu wanajua sasa ibada zitakwenda vizuri, labda atatuongoza vizuri, yaani tumepata Mungu ataturizia na atasikia maombi yetu. Bwana atarizia, atasikia maombi yetu. Kwa nini? Kwa sababu tuna kuhani Mlawi, lakini kuhani mwenyewe sasa. Haleluya! Kwa maneno mengine, wewe unapokwenda mahali popote lazima ufahamu kwamba watu wanakutazama wewe, watu wanakuangalia wewe. Wewe ni kielelezo cha mahali. Usijichanganye wewe kwenye imani potofu. Badilisha watu wanaoabudu imani potofu wamfuate Mungu wako wa kweli. Haleluya. Sio wewe ujichanganye. Ndugu zangu, nyakati tunazoishi nyakati za hatari sana sana, na zinatajwa kama nyakati za mwisho. Yale mambo ambayo yanasema juu ya nyakati za mwisho yamefika, na mambo ambayo ukiona kwa mfano katika Timotheo sura ya 3, twende pale. Timotheo sura ya 3, Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Tuanzie mstari wa kwanza.
Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza. Lakini fahamuni neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa.
Angalia, wenye mfano wa utauwa,
Lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao.
Hao nao ujiepushe nao. Hebu tuache tu hapo. Jamani, haya mambo yapo katika dunia hii au hayapo? Watu wenye kujipenda wenyewe, watu wenye kupenda majisifu, watu wenye kiburi, watu wasiotii wazazi wao, watu wasio, yapo au hayapo? Hizi nyakati ambazo ni za mwisho. Sasa watu wanakutarajia wewe. Nataka hii ndio jambo lishike. Mika anasema hivi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yawezekana Mika waliabudu sana, lakini labda Mungu wao hakuleta matokeo. Yawezekana walifanya mambo mengi, labda angalia huyu mama pamoja na miungu yote walionayo, anatoa fedha nyingine tena kwamba mtumishi wa Mungu, ingawa we ni mwanangu, lakini mtumishi wa hii miungu, sasa mimi natoa tena fedha utengeneze sanamu nyingine mbili. Yawezekana kuna vitu walikuwa wanatafuta kama matokeo fulani, lakini hawayapati inavyopasa. Na sasa amekuja huyu kijana ambaye ni Mlawi. Sasa yeye anajichanganya kule kwenye imani ambazo ni potofu, badala zile imani zijichanganye kwake na kuwa kitu cha tofauti. Yeye badala ya kupeleka kweli pale, angalia huyu baba alipomaliza akamweka wakfu, anasema akarizika, akasema sasa nafikiri Mungu atatusikia kwa sababu tuna kuhani aliye Mlawi.
Kwenye nyumba yetu. Mwanangu alikuwa ni kuhani, lakini haikuwa inatosha kwa sababu hakuwa Mlawi. Lakini sasa tuna kuhani aliye Mlawi. Kwa hiyo Mungu ataturidhia, Mungu atatusikia. Nataka nisemeje? Popote ulipo wewe unasomeka kama barua. Sema amen. Sema amen. Unafahamu barua watu wanapoisoma wanaiangalia hivi. Popote, iwe ni kwenye ofisi fulani, fahamu pale unasomeka kama barua. Iwe ni kwenye biashara unayofanya, fahamu pale unasomeka kama barua. Iwe ni kwenye vile vikoba mnavyokaa kule na vikundi, fahamu kwenye kile kikoba wewe unasomeka kama barua. Haleluya. Kwa hiyo usijichanganye. Wewe ndiye ambaye uwasaidie wale, usijichanganye. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lilimkabili Mika. Alijichanganya katika imani potofu, pengine kulingana na mazingira ya maisha yaliyokuwa magumu. Lakini ngoja nikwambie mchana wa leo, hata kama unapita kwenye changamoto, hata kama ni mazingira fulani magumu, hata kama kuna shida fulani ambayo ni ngumu kiasi gani, sikiliza nikwambie, Mungu tunayemwabudu hakuna shida wala tatizo asiloliweza yeye. Hakuna. Hakuna. Hata kama, angalia, alipita tu kwenye kukosa chakula, kwenye kukosa mavazi na mahali pa kukaa, lakini pia hakuwa anapata mishahara. Hilo lilimkengeusha kwenye imani. Lakini Mungu wetu ni zaidi ya hivyo. Mtu ambaye alilisha watu 5,000 kwa mikate mitano anashindwa kulisha wewe? Mtu ambaye alitoa tu samaki baharini wakatoa fedha kwenye kinywa anashindwa kupatia mtaji wa biashara? Hapana. Ni sisi jinsi ambavyo tunajiweka. Mara nyingi tunajichanganya katika vitu bila kusimamia kweli zilivyo. Tunapojichanganya ndipo ambapo tunaharibu. Lazima usimamie tu kweli, haijalishi kwamba kuna nini kinatokea, kwa sababu Mungu akiona uko upande wake atakutetea, atakupigania. Haleluya. Kwa hiyo haijalishi kwamba walikuwa kwenye nini. Nilikuwa nikifundisha mahali fulani hivi karibuni, nikawa najaribu kueleza juu ambavyo Daudi aliweza kushinda changamoto. Unafahamu, unafika mahali wanajeshi wote wanakimbia maadui, mfalme mwenyewe anakimbia. Lakini pia angalia, anakatishwa tamaa, anaambiwa huwezi wewe kupigana na Mfilisti huyu, huwezi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoto. Kwa nini? Kwa sababu yule ni mtu wa kivita toka ujanani. Kwa hiyo huwezi. Lakini Daudi anapokatishwa tamaa, anatumia shuhuda za zamani kwamba Mungu, niliwahi kupita kwenye changamoto nikamua simba, niliwahi kupita kwenye changamoto nikamua dubu. Kwa hiyo kama nilipita kwenye zile ambazo ni changamoto kubwa, nitapita pia kwenye hii. Hata wewe, haijalishi kuna changamoto gani, jaribu kufikiri yale matendo makuu ambayo Mungu amewahi kukutendea. Sema amen. Mungu amewahi kutenda nini kwako? Amemwokoa mume wako, amemwokoa mke wako, amekuponya na ajali, amekuponya na mateso, amekuponya na hiki. Umekuwa na shuhuda ngapi? Ziangalie zile kwamba atatenda pia katika haya ambayo yako mbele. Haleluya. Kwa hiyo huyu Mlawi akaingia, anasema kwamba basi sasa nafikiri Mungu ataturizia. Yaani mimi nikawa najaribu kufikiri matumaini ya hawa wakina Mika, matumaini ya mama yake mzazi, matumaini ya hawa walikuwa wanaabudu. Labda huyu kijana Mlawi alipokuwa anaongoza ibada, tuinue mikono, sijui tufanye, yani wanatumaini kubwa kwamba jamani tunaongozwa na Mlawi, jamani tunaongozwa na kuhani, jamani tunaongozwa na mtu wa Yuda, ibada zinakwenda hapa. Lakini hakuwa na kitu. Nyumba imejaa miungu. Humwoni huyu kijana akisema toeni hii miungu tuitie moto. Sikilizeni, Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Humwoni akifanya lile. Anaungana nao tu kwamba atapata mshahara inatosha, kwamba atapewa nguo inatosha, kwamba atakuwa anakula chakula inatosha, na pia ana chumba cha kukaa kapewa inatosha. Haleluya. Sikilizeni, wakati mwingine mabinti wanapita kwenye changamoto nyingi kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya ugumu. Wanafunzi wa vyuo vikuu hapa Mwenge, vyuo vikuu vingine ushirika, KSMC na huko Mweka na sehemu yote ile, yani kuna changamoto nyingi. Mabinti wanakuja katika vyuo, wanapokosa chakula kidogo ni rahisi kurubuniwa, wanapokosa fedha kidogo ni rahisi kurubuniwa. Wengine wanakuja kutoka mikoani, baba kajitolea maada kutoka huko Mtwara, Mbeya na Morogoro, baba amejitolea ada, yuko Bukoba, anajua mwanangu anasoma Moshi, anajua mwanangu yuko chuo kikuu au chochote, anakuja huku. Kuna mabinti wanaishi na vijana kwenye vyumba vyao. Kwa nini? Apate mahali pa kukaa. Kuna mabinti akikosa tu chakula kidogo, ni chips mayai au chochote, anatekwa na hilo. Sikiliza nikwambie, Mungu ambaye tunamwabudu ni zaidi ya chakula, ni zaidi ya mavazi, ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya chochote. Yeye ni zaidi. Ukiwa naye yeye umepata vyote. Ukiwa naye yeye umepata yale ambayo ni mahitaji yaliyo muhimu. Haleluya. Sikiliza, haijalishi huyu kijana alijichanganya, yeye badala ya kuisaidia familia, yeye ndiye ambaye aliabudu pale, akaabudu. Hiyo miungu hakuiangalia, anachoangalia ni mshahara mwisho wa mwezi. Hiyo miungu hakuiangalia, anapoangalia mchana kuna wali kuku. Hiyo miungu hakuiangalia, anachoangalia sikukuu ijayo nitabadilisha suti nyingine, maana nguo zinatolewa. Alikuwa anaangalia vitu tu, alikuwa anaangalia hivi. Mara nyingi unaweza ukajichanganya katika mambo ya imani. Angalia Tanzania ambayo tulionayo leo. Tanzania ina imani yani za kupitiliza. Tanzania hii. Na imani, nataka nikwambie, nyingine ni potofu. Potofu kabisa. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu jinsi ambavyo ya kuenenda. Na wewe kama Mkristo ukienda mahali popote, lazima uwe mwangalifu kulinda maadili na kulinda Ukristo ambao unao. Bwana Yesu apewe sifa. Kila siku kule Shinyanga vijijini kule kuna kanisa moja kule, mkuu wa mkoa pale alikwenda akalifunga. Walikuwa wanaendesha ibada za kuombea wagonjwa na wenye shida, alafu wamejenga vijumba vidogo vidogo ambavyo ni kama wodi. Kama wodi, wagonjwa wanalazwa kule. Kwa hiyo wanamwombea mtu, anaenda analala kule, wanarudi anamwombea, anaenda analala, wengine wanakufa. Wakifa wanazikwa huko. Hapa hapa Tanzania. Utafikiri ni ile ya Kenya kule, ambayo watu walikuwa wanaambiwa wafunge mpaka wafe wapate kumuona Yesu. Bwana asifiwe sana. Wafunge. Yaani unafunga mpaka ufe, na watu wanafunga. Ndio maana mtu ukifika mahali pa kuabudu kweli, yani inatakiwa umwabudu Mungu kweli. Kwa sababu fikiria, watu wanaoabudu imani potofu wako tayari kufunga mpaka, yani ufunga mpaka ufe ili upate kuonana. Hivi nikiwaambia sasa hivi, jamani, kuanzia wiki ijayo tutafunga, hakuna kula tena mpaka mtu afe akiwa amefunga, ndio wakati wa kumuona Bwana Yesu. Wangapi hapa mtatii? Bwana asifiwe sana. Watu wametii mamia kwa mamia na maelfu, na wamekufa wengi, lakini wakiwa na tumaini wanakwenda kumuona Bwana. Hapo Shinyanga ninapozungumzia, watu wamekufa kule vijijini, mpaka mkuu wa mkoa akaenda kule akafunga lile kanisa. Kwa nini? Kwa sababu imani hizi zina nguvu. Lazima uwe mwangalifu jinsi ambavyo ya kuenenda. Wewe ndiye ambaye unatakiwa kuteka, wewe ndiye unatakiwa kuhubiri injili ya kweli, wewe ndiye ambaye unatakiwa kurudi kwa Bwana na sio wao wakuteke. Hili ni jambo la kwanza nitaka kuzungumzia. Jambo la pili ni juu ya anga. Hebu tuseme anga. Sauti haijatosha. Hebu tuseme anga. Sema tena anga. Hebu rudia tena anga. Hapo sasa unisikilize. Nataka kumalizia hapo, lakini pata kusaidia sana. Maeneo tunayoishi kuna anga. Anga ni hili ambalo liko juu yetu. Na juu ya anga kuna roho zinazotawala hilo anga.
Umesikia nilichosema? Kuna roho inatawala anga lote la Moshi, sio hiyo inayotawala anga la Arusha, sio hiyo inayotawala anga la Morogoro. Labda kama mikoa miwili itaingiliana kwenye hizo roho, hiyo itakuwa ni sawa. Lakini kila anga, kuna anga hili la Tanzania, roho inayotawala au zinazotawala sio zile zinazotawala China. Sio zile. Wala sio hizo zinazotawala Ujerumani, sio hizo. Na kimataifa iko vile, kitaifa iko vile, kimikoa iko hivyo, kiwilaya pia iko hivyo, hata kikata, tarafa na vijiji na mitaa iko hivyo. Hii Kisomboko kuna roho zinazotawala katika hii anga ya Kisomboko ambazo ukienda Pasua sio hizo. Anga la Pasua sio hizo, wala la kule Kibosho sio hizo. Kuna roho zinazotawala pale Bomang'ombe, ule eneo wilaya ya Bomang'ombe, anga lake kuna roho zinazotawala, na hizi roho za Bomang'ombe zinazotawala pale sio hizo zinazotawala Rombo, sio hizo. Kwa hiyo unapoingia katika eneo lolote jipya, unaona kwa mfano unaishi hapa Kisomboko, ukaamua kubadilisha maisha kwenda kuishi Himo, unapoingia lazima ujue ni anga jipya. Sijui ni jambo, nafikiri ningelieleza hilo toka mwanzo mpaka sasa, labda ningekuwa nimekuelezea vitu vingi zaidi vya kusaidia. Kuna hizi dini zetu hizi dini zetu, zile dini kubwa kubwa ambazo mmetoka. Kuna yule mkuu wa dini yule wa kimataifa yule, kila nchi anayokwenda kwa mara ya kwanza akifika huwa anapiga magoti na kusujudu na kubusu ardhi ya ile eneo. Anga hizi, huyu kijana alitoka Bethlehem, alizaliwa Yuda kule. Mama yake au baba yake alikuwa ni Mlawi, alitoka kule akaamua kutembea tembea popote pale, hapo popote atakapopata makao atakaa. Hakulenga huyu kwamba kuna mahali anakwenda. Ni popote tu, anakwenda popote tu. Ni kama unaondoka Moshi leo na umelipa tiketi labda ya kwenda Morogoro, mtu akuuliza sasa Morogoro unaenda wapi? Unaambia anaenda tu popote. Ukifika Morogoro tena unalipa tiketi nyingine pale itakupeleka Iringa. Iringa huko nini? Mtu anakuuliza unaenda wapi? Kwani ni sehemu gani hasa? Unakuuliza popote pale, yani sijajua pa kufikia, nitafikia popote tu. Sasa hizo roho zinazotawala haya maanga, kila ukiingia mahali katika mji mpya, katika eneo jipya, usiingie tu na kustarehe. Hebu kuna nyumba, unaona nyumba hizi, nyumba ambazo watu wanaishi, kuna nyumba ambazo hazikaliwi, hazikaliwi kabisa. Kwa hiyo wewe ukijiendea tu, hey, nimepata nyumba, hey, iko wapi? Ni shilingi ngapi? Shilingi fulani, unaweza ukaingia ukakaa. Ukikaa kwa sababu umekaa ili mradi tu, roho zikaanza kushambulia. Kwa sababu labda imenenewa maneno apate kaliwa, labda imenenewa maneno kwamba pale apata ishi mtu, labda imenenewa maneno kwamba patakuwa gofu, labda imenenewa maneno kwamba patakuwa ukiwa, labda imenenewa kwamba kila atakayeingia hapo atapigwa na mapepo au atakuwa sadaka ya miungu, labda imenenewa kuna. Kwa hiyo unapoingia ni mashambulizi mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Yani leo anaumwa mtoto, kesho anaanza mama, mama akimalizika baba anapata ajali ya gari. Wakati baba amepata ajali yuko ICU anatibiwa na mapop amefungwa, watu wanasema kuna nini? Mtoto yule mdogo anaanguka kutoka juu ya mti mpaka chini, anavunjika mkono. Yani ni vitu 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 vitu. Katika Waefeso sura ya 6, natamani kwenda moja kwa moja tu bila hebu tusome hilo andiko. Waefeso sura ya 6.
Nataka uombe kidogo alafu tuondoke. Lakini
Efeso sura 6.
Ngoja. Hebu tuanzie mstari wa 10. Nataka kuna kitu nataka nikuonyeshe kidogo tu. Kwenye mstari nafikiri wa 12 au 13 tutakiona, alafu tutaacha. Hebu soma mstari wa 10 mpaka wa 12.
Efeso 6:10 mpaka 12. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu nyama,
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka.
Hebu tuseme wote, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Bali ni juu ya falme na mamlaka.
Sauti haitoshi, sema tena, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Bali ni juu ya falme na mamlaka.
Juu ya wakuu wa giza hili.
Juu ya wakuu wa giza hili.
Sauti haitoshi. Juu ya wakuu wa giza hili.
Juu ya wakuu wa giza hili.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Sema tena, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Okay, labda tuweze tukaacha hapo. Hebu tuache hapo. Kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Kuna wakuu wanaosimamia mambo ya giza, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Okay, nirudi tena katika ile hadithi. Unaweza ukaenda mahali, ukifika ukaingia katika nyumba. Wale ambao kwenye magrupu kule tunarusha vitu fulani fulani ambavyo vinaendelea kulingana na wakati. Ukiwa umesikiza ule shuhuda wa upendo kidogo, kuna kitu unaweza ukaona ukakipata pale. Wao walipata nyumba ya kukaa, na nyumba ilikuwa ni nzuri, na ile nyumba wakawa wanaishi pale, wakaishi kwa amani vizuri kabisa. Sasa kuna wakati walipata changamoto fulani, waliibiwa, madirisha yalivunjwa na nini, wakaibiwa vitu fulani. Walipoibiwa wakamwambia mwenye nyumba na mume, mwenye nyumba akasema atarekebisha. Atarekebisha ile tatizo na mume, lakini hakurekebisha. Hakurekebisha kabisa. Siku zikaenda. Baada ya siku kwenda, wakaendelea, akawa anaendelea kudai kodi na mambo mengine, kwa hiyo wanamlipa kodi na mambo mengine. Wakamwambia, mbona hujarekebisha zile na mambo mengine? Na ukiacha kurekebisha pia kulikuwa na shida fulani ya maji. Yule mtu akawaambia, ni vizuri, ninaona kama ni vizuri mngehama. Sasa yani haviunganiki, hakuna muunganiko katika hilo jambo. Lakini sasa ni vizuri mngehama. Sasa, muondoke. Sasa, kwa nini muondoke? Kwa ikabidi akasema, ukisikiliza pale kwenye ile audio anasema tukaanza kumwomba Mungu tupate mahali pengine. Lakini Mungu alikuwa ni mwaminifu, wakapata nyumba nyingine, na hiyo nyumba nyingine wamepata ikawa ni kubwa zaidi, ni nyumba bora zaidi, ni nyumba salama zaidi na mambo mengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna habari fulani nilisikia. Kuna mtu mmoja alikwenda katika eneo fulani. Alipokwenda kwenye lile eneo, yeye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo akatoka katika maeneo fulani ambayo alikuwepo huko na mambo mengine. Kwa hiyo akahamia eneo lingine kibiashara. Alipofika akatafuta nyumba za biashara, wapi ataweka biashara. Na unajua akapata sehemu nzuri, ina watu wengi, ina maduka mengi, ina biashara nyingi. Naye akaweka biashara pale.
Alipoweka biashara pale, wateja hauzi, akawa hauzi, ila wanaulizia vitu. Wateja wanaangalia, oh, jamani, unauza nini? Jamani ni kizuri. Wanaangalia kulia kushoto, jamani, tukipata leo tutakuja. Wanaacha, wanaondoka. Kuulizia, wanaulizia, wanaulizia sana, lakini hakuna anayenunua kitu. Hakuna anayenunua, lakini wanaulizia sana tu. Yaani siku inaisha anauza 10,000. 10,000. Hujui ndio ifanya faida, hujui ndio ifanya kula nyumbani, hujui ndio ifanya nauli ya kurudia na kuja kesho kazini, hujui 10,000. Ila kuna maduka ya jirani pale, wenzake wanauza, yani wateja wanapishana hivi, watu wamesubiria hivi, amalize kumpimia yule anipimie na mimi, watu wanauza kweli kweli. Kwa hiyo akashangaa kwamba ni nini. Kwa hiyo akamtafuta mtumishi mmoja wa Mungu. Alipomtafuta mtumishi mmoja wa Mungu, yule mtumishi akamwambia hivi, ulipoingia lile eneo, kwa sababu ni eneo jipya, kuna kitu chochote ulifanya kwa ajili ya Mungu? Akasema hapana. Uliombea labda eneo? Akasema hapana. Ulitoa sadaka maalum kwa ajili ya hilo eneo? Akasema hapana. Ulifanya toba au maombi? Hapana. Yeye hapana, hapana, hapana. Basi huyu mtumishi akamwambia liko tatizo. Akamwambia tatizo liko kwenye anga. Umeingia kwenye anga jipya. Kwa hiyo lazima kuna mambo ya kushughulikia unapoingia mahali papya. Kuna sehemu za vitu vya kushughulikia. Unajua ninyi mmebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi ninapoangalia kijani kibichi, ninapoangalia miti, ninapoangalia hamna vumbi jingi, hamna hivi, kwa sababu ninasafiri sana, maeneo ninayotembea, yani ninashangaa watu wanaishije kule, lakini wao wanaishi na wana amani. Yani kuna maeneo ukifika hayana miti, yani umekaa hivi ni vumbi vumbi hivi, huko kwenye nyumba unasikia tu vumbi limeingia ndani, limetokea dirishani kule. Hey, ukisimama ukiwa barabarani unatembea hivi, nguo zinaenda hivi kwa upepo. Ni vurugu, yani ni vurugu. Jua ni kali, vumbi ni kali. Halafu maisha ya watu yanaendelea kama kawaida, wanaishi hamna shida. Bwana asifiwe sana. Ila mimi nikifika napata shida. Kuna hizi anga, maanga ni tofauti. Hata Esther unaolewa kule kwa kina Mushi. Anga kama ni la kifamilia la kina Komo na kina Maria, ujue ni tofauti na la Mushi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Au yanafanana? Hata Kevin, wewe ni Mushi. Mushi wana hali fulani ya umangi umangi. Bwana asifiwe sana. Sasa unaoa kwa kina Esther, lazima ujue anga lile la kina Mushi Mushi ni tofauti na kina la Esther. Au yanafanana? Hata we angalia tu nyie mnavyoishi maisha yenu. Kwani nyie wa Kimaro na nyie wa Masawe kwani mnafanana? Wa Masawe utakuta nao ni tofauti na wa Kimaro. Haleluya. Kuna tofauti. Kwani ni nani ambaye alianzisha hilo jambo la kusema Wahaya huwa ni malaya, Wasukuma huwa ni washamba, Wachaga wanapenda pesa, sijui wa nini wanafanya nini? Nani alianzisha hayo mambo? Na wale Wandengereko kule Dar es Salaam wanapenda zile ngoma. Zile ngoma zile mdundiko. Ikipita hapo nje, mdundiko leo, mdundiko. Mama anaacha vitu akiwa anapika nyama na kuku. Anatoka nje anafuatilia hiyo midundiko, anaweza akaenda kabisa. Akaenda saa 1 usiku ametoka nyumbani, au saa 12 akiwa anapika. Ametoka, anarudi saa 6 usiku, mboga zilishaungua, watoto walishalala na kila kitu. Na mume ameshakwazika. Kama sio wakule. Kama ni wakule anajua huku tumeoa ndio mambo yetu yanavyokwenda huku. Kwani nani alianzisha hiyo? Bwana apewe sifa. Ni nani? Kuna roho zinatawala zile anga. Na ndio maana hata kwenye mikoa hii angalia, kuna matukio kama hivyo, maajali. Kuna mikoa inatokea ajali sana. Hapo Morogoro hapo na Dodoma, hiyo barabara kwenda Dar es Salaam, hiyo Mlandizi hapo.
Kila baada ya wiki mbili utasikia gari imepinduka, kila gari utasikia lori liligongwa, kila baada ajali, kila wakati, kila wakati. Lakini kuna maeneo hata mwaka unaweza ukapita hujasikia ajali yoyote. Ni kweli ama si kweli? Hivi vitu kuna roho zinatawala kila anga. Kwa hiyo huyu kijana Hirimu alipotoka huko kwao Bethlehem, Bethlehem ni tofauti na kule anapokwenda, kule popote ni tofauti. Alipoingia imani ikadhoofishwa, imani ikatekwa, imani ikakandamizwa, akajichanganya kwenye imani ambayo ni potofu. Anga. Haya maanga ni tofauti ndugu zangu. Mimi nilipokuja mara ya kwanza katika mkoa wa Kilimanjaro, mwanzoni niliishi Shanty Town. Shanti ndio ambako niliishi kwa mwanzo kabisa. Na baada ya kuishi Shanti, baada ya muda nikaja nikaishi maeneo haya ya huku Uru. Na maisha ya Shanty Town na watu wa Shanty Town ni tofauti na maisha ya huko Uru juu. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ya zamani kidogo wazee walikuwa wanakaa huko Uru, nasikia. Hiyo nimepigiwa tu story. Nasikia walikuwa wanakaa huko Uru. Huku chini mjini huku, huku Rau na huku madukani na wapi, eti huku walikuwa wanakuona ni shamba. Kwa hiyo huku ndio walikuwa wanakuja shambani, wanalima, wanamaliza, wanapanda huko milimani. Kwa hiyo walivyokuona ni shamba, hata ilikuwa rahisi kupauza, ilikuwa rahisi kupaacha, wao ni watu wa kule, ni watu wa kule. Leo sasa angalia mji ulivyo. Mji kumeshikwa na watu wengine. Wameshika wa Masai, wameshika wa Makonde, wameshika wa Sambaa, wameshika Wachaga sijui wapi, wameshika hawa wazee wa hapa wote bado wako huko juu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini waliona huku? Maanga haya yana jinsi yake. Kwa hiyo unatakiwa unapoingia katika anga lolote jipya, katika eneo lolote jipya, kuna kwa mfano kama ni mhudumu, kama ni mchungaji ama mtumishi. Sasa hivi kama ningekuwa naelezea juu ya wachungaji, upakaji wa mafuta katika maeneo huwa unaweka wakfu vitu. Kwa hiyo unapoingia katika eneo ambalo ni jipya, unalinyunyizia mafuta, unaliweka wakfu kwa Bwana, unaliweka wakfu kwamba nimeingia hapa, lazima niteke, lazima niendane na mazingira ya hapa. Na ndio maana kuna watumishi wamekwenda sehemu wakifanya huduma wakashinda. Amekwenda anafanya wakashinda. Hapa Uru aliwahi kuja mtumishi mmoja, mchungaji mmoja hapo juu hapo. Alifanya pale, baadaye ikamshinda. Akawachia wazee wa kanisa waendelee, yeye akaenda kama kufanya semina kule Babati wapi, yani ndio akawa ameishia moja kwa moja mpaka leo hajawahi kurudi. Kule Mlangi kule juu kule kuna mtumishi mwingine alishafungua huduma pale, akafanya huduma mahali fulani. Alifanya, baada ya muda akaacha ile huduma, akaondoka. Mpaka leo tunapozungumza, kile kiwanja ambacho ni cha kanisa bado kiko hivi, ni kiwanja kinaota tu. Watu wanaotesha maharage, wanavuna, wanaotesha maharage, wanavuna. Lakini kipo vile vile. Kuna mtumishi alikiachaga. Bwana asifiwe sana. Haya maanga, tusiingie tu kwenye ndoa, tusiingie tu kwenye familia, kwenye mauchumba, kwenye nini, kwenye biashara, kwenye vijiji, tukaona kila kitu kawaida. Zile anga zina jinsi zinatenda kazi. Sasa huyu ndugu, nimrudie yule ndugu ili nimalizie habari yake. Baada ya yule mtumishi kumwambia tatizo liko hapo, wakaomba naye. Walipoomba naye akamwambia hivi, kuanzia sasa utapata mabadiliko. Akamwambia nashukuru. Na kweli alipotoka pale akamwambia hivi, lakini kabla hujapata mabadiliko hayo pia nisaidie kuuliza kwamba watu wa pale wanafanyaje biashara, halafu utapata hiyo picha kwa nini wewe ulikuwa mahali. Akamwambia sawa. Alipoenda kwenye duka biashara, watu wakaanza kuja kwa sababu maombi yamefanyika, wakaanza kuja, biashara ikaanza kufunguka. Lakini akamuuliza jirani yake, ni muda nilipokuja hapa nimekaa karibu miezi miwili mitatu sijauza vitu na nini, hali ilikuwa ni ngumu kweli kweli, hivi huwa pakoje hapa? Yule jamaa akacheka. Akacheka. Akamwambia, unajua tatizo wewe bwana, uliingia bila kuwaona wazee. Akamwambia, wazee wapi tena? Akamwambia, Hapa kila anayefanya biashara huwa kuna sadaka maalum ni lazima atoe kwa wazee. Yaani unaingia kwenye mji hivi unafanya biashara, kuna wazee wa mji wawili, watatu, wanne, watano ama 10. Unawaita, unaketi nao, unawachinjia mbuzi pale, unatoa na fedha kidogo kama sadaka maalum, wazee wanashika pale, wanafurahi, wanakutemea mate, fanya biashara kijana. Yaani maeneo yanatofautiana. Na ndio maana unaweza ukawa na amani katika maisha ya kawaida tu. Ukaingia kwenye nani, kwenye mambo ya uchumba, shida ikaanza. Ukaingia kwenye mambo ya ndoa, shida ikaanza. Kwa nini? Kwa sababu maombi yanahitajika. Kuna roho za kuvunja zinazotawala familia zetu, zinazotawala zile anga, zinazotawala ile jamii. Habari ya kwamba tumeokoka na tumezaliwa mara ya pili, najua ni kweli umeokoka, umezaliwa mara ya pili, lakini kwa nini unachelewa kanisani? Je, kwa nini hutoi zaka kwa uaminifu? Je, kwa nini wakati mwingine mnabishana kwenye maneno na mtu mwingine? Je, kwa nini wakati mwingine unakasirika? Je, kwa nini? Maana yake hii inaweza ikawa milango ya wewe kushambuliwa. Kwa hiyo lazima unapoingia mahali, kama ni kwenye ndoa umeingia mara ya kwanza, sio kufurahia tu. Pia unamwambia Bwana asante kwa ajili ya familia hii ambayo nimeungana nayo kuanzia leo. Na ndio maana tunataka watu wafungie harusi madhabahuni ili wawekewe mikono na watumishi na kuvunja maroho mbalimbali ambayo yanaweza kuzuia. Hata kwenye biashara pia, ukianza biashara mpya kwenye eneo, unaanza biashara mpya. Sisi tulipokuwa tumeanza biashara pale chini, watu walisema hapa watu hawafanyagi biashara wakafanikiwa. Ila kuna wateja, kuna watu. Tukasema kwa nini? Na unajua siku moja tukiwa tu hatuna habari na mambo mengine, watu wamejazana kule dukani asubuhi moja, sisi hatukuwepo. Na baadaye tukapata taarifa kwamba kuna watu walijazana pale dukani leo, si kawaida. Wakasema kuna nini? Sasa kuna paka alikuwa amefia pale pale mlangoni penu kabisa, mlango wa geti. Yaani mlango ule wa kufungua ili muingie ndani dukani. Paka amefia pale. Sasa alipofia pale, yani watu wote wakaona hawa watu wamekwisha. Yani hey, hili ni balaa. Yani kuna kitu kimetokea hapa. Yani kuna jambo limefanyika. Sisi tuliposikia tukamwambia, hiyo wala haina shida. Bwana asifiwe sana. Yaani watu wakashangaa, tuna wasiwasi, hatuna mashaka. Lakini watu pale walikuwa wanajua yani si kawaida, si kawaida, si kawaida. Yani si kawaida. Kwa upande wetu wanaona kama tumeshambuliwa, ni shambulizi kubwa la ajabu kiasi kwamba yani tunakwenda kuisha ama kumalizika. Ila kwa upande wa pili wanajiuliza uliza, au pengine hawa jamaa ni kiboko. Kwa hiyo inawezekana huyu ni mzee mmoja kaja kujaribu kuwachezea akakutana na radi hapo na moto. Bwana asifiwe sana. Akafia hapa. Kwa hiyo sijui wanafikiri nini. Lakini nataka niseme kuna roho zinatawala anga. Hivi mnanielewa? Kuna wakati sisi tulinunua gari ya kwanza. Kuna gari ndogo tulinunua. Ilikuwa ni Escudo. Wale ambao nakumbuka ile Escudo nyekundu, mnaikumbuka? Escudo ile nyekundu. Ile Escudo nyekundu tuliponunua mwanzoni tukaanza kuitumia. Kwa sababu ilikuwa inatumika tayari. Tulinunua kwa mtu ambaye ni mikononi mwa mtu anaitumia. Mzee mmoja alikuwa kule juu kule, Elisha namfahamu, karibu na kwao kule. Tukanunua. Na sisi hatukuwa na tatizo. Gari inatumika kwa babani, kwa hiyo tukanunua, tuliponunua na sisi tukaanza kuendesha gari. Lakini ukiendesha siku mbili ina tatizo hili, siku mbili ina tatizo hili, siku mbili, alafu kila tatizo linatumia 200,000, 300,000, 400,000. Lili liishe 350,000 inakata. Yaani ukitoka nayo hapo ukaenda nayo mjini, ukirudi imeharibika kitu cha 275,000. Yani ilitusumbua, tukasema ni kitu gani? Wakati fulani tukafanya maombi maalum. Halafu siku moja tukawaambia mafundi wafungue vitu kucheki. Mafundi wamefungua ile gari na mambo mengine wamefungua vile vyombo na nini kila mahali ni ndani kule wanakutana na makamba mengine yamefungwa kama mahirizi, mengine wanakutana na hivi, wengine yani vitu vya ajabu ajabu. Bwana asifiwe sana. Tukaondoa, tukaomba, tukakemea. Kuanzia hapo gari imetulia, haina shida tena. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine ikaanza tena kusumbua. Kila siku inasumbua. Kila siku inasumbua. Na kila alafu ndugu zangu, gari yaone kwa macho tu.
Unajua watu wanafikiria mtu akiendesha gari anakula raha. Yaani ni pressure fulani hivi kajiletea. Wakati mwingine hujala, gari inahitaji mafuta itoke. Wakati mwingine nyumbani hamna chakula, ukiulizwa hela unasema sina hela, lakini una 20,000 tu, ambayo hiyo 20 inatakiwa fundi ikarekebishe. Sasa usiporekebisha gari ikae barabarani, mnaweza mkashinda na njaa, lakini gari ipo. Wakati mwingine una 20,000 tu ya mafuta, mkija nyumbani gari haiwezi kutembea. Kwa hiyo ukisema zinatembea tu nafikiri unakula raha, ni hela zinakatika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kipindi fulani ikasumbua, ikasumbua, kila siku inaharibika, siku inaharibika. Kwa mama hapa akawa ameupata wazo fulani, akachukua wazee fulani wawili au watatu, wakaja kwenye ile gari, wakafungua kule kwenye bonnet, wakaanza kuomba, wakaomba, wakakemea nguvu za giza, mipango ya ibilisi, haribu kila roho, vunja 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 vunja. Wakamaliza. Walipomaliza wakafunika. Kuanzia hapo gari haikuharibika tena. Bwana asifiwe sana. Yaani usione hivyo, kuna vitu vinatawala jamii, kuna vitu vinatawala. Kwa hiyo huyu kijana alikwenda kwenye mji mwingine, lakini kuna roho zinatawala. Mtu anaweza kufanya biashara ile na akapata faida, anaweza akafunga, wewe ukaingia pale pale ukafanya biashara ukapata hasara. Kuna jinsi lazima uwe. Sasa sisi jinsi yetu imewekwa upande wa Mungu, mambo yetu yako upande wa Mungu, vitu vyetu viko upande wa Mungu. Usijichanganye na mambo ya imani potofu. Haleluya. Usijichanganye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nitaka niongee na nyinyi mambo machache namna hiyo, ikiwa sehemu ya kuwasalimia, lakini huwa ninapohamisi ninakuwa na vitu vingi. Bwana asifiwe sana. Ninakuwa na mambo mengi sana. Tunakuwa ni muda hatujakutana na mambo mengine, lakini nimefurahi kuwaona. Lakini jambo la pili ambalo nataka nikwambie ni hilo. Jambo la kwanza, yule kijana changamoto ya maisha ndio ilimsumbua akajiingiza katika imani ambayo ni potofu. Hilo jambo ambalo nimezungumzia. Jambo la pili niliyozungumzia ni roho zinazotawala lile anga, lile eneo aliloingia, ile nyumba aliyoingia inatawaliwa na vile. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapokwenda kwa mfano mimi nilikwambia na mama tulikwenda kwenye nyumba ya wale Wahindi. Kufika ukuta mzima una miungu karibu 25. Huyu ni Mungu wa ndoa, huyu Mungu wa amani, huyu Mungu wa mvua, huyu Mungu wa mapenzi, huyu Mungu wa kilimo, huyu Mungu wa biashara, huyu ndiye anayefanikisha watoto mashuleni, huyu ndiye anayewafanya kila mmoja ashike hiyo roho ya kibiashara. Karibu Wahindi wote ni wafanya biashara. Huyu ndiye anaye sasa wameketi pale. Sasa lazima kama mchungaji usimamie kweli kwa habari ya zile. Lakini kama usiposimamia kweli, unaweza labda umekaribishwa uishi pale, wanaweza kuambia kwamba sasa tutakaribisha mchungaji kuliko uishi mbali uteseke huko unakokaa na nini, tutakaribisha hapa, tunavyo vyumba vya ziada uweze kuishi. Waweza ukaishi pale kwa sababu utakula, utavaa, kwa sababu tu unaweza usikemee yale mambo. Unaweza ukasema kwa kweli, lakini Mungu anakuona tu, Mungu anawaona mioyo yenu tu, Mungu anaangalia moyo, anawaona mioyo yenu. Huyu mama alikuwa ni wa kipekee kwa sababu yeye mwenyewe, ingawa mama kwenye alikuwa anajua hizi ni mambo potofu, na akatuambia mniombee kwa sababu ya imani hii potofu. Bwana asifiwe sana. Manga anga hizi. Kwa mfano mimi nimekuwa nikisafiri sana. Unaona, kwa mfano unapoingia kwenye chumba, si guest ama hoteli, umepewa chumba. Unapoingia kwenye chumba ukafunga mlango, ni vizuri kumshukuru Mungu kwenye kile chumba na kuomba pia, kwa sababu utakaa pale siku 3 4 ama wiki. Kwa nini? Hivi vyumba vinaingiwa na kila mtu, wazinzi wanaingia. Unaweza ukaingia chumba ambacho jana yake ametoka mganga, alikuwa hapo anatibu watu hapo hapo ndani, na majini yote kayaacha pale, yako yanatalitalii pale na vitu kama hivi. Bwana sana. Au akija anakuambia tukupe chumba ambacho jana kilikaa mganga, juzi kilikaa nani? Hapana, unaambiwa tu kuna vyumba viwili, hiki hapa na hiki hapa na hiki, vitatu ndio vimebaki, chagua kimoja.
Kwa hiyo unaangalia hiki unasema hapana, unaangalia hiki unasema hapana, na kwa sababu labda kuna roho zinakusukuma unachagua hiki, ni kile ambacho mganga. Hujasikia mganga kutoka Sumbawanga ameenda Mwanza, mganga kutoka Sumbawanga yuko Tanga, mganga kutoka Tanga. Kile sasa cha mganga alikuwa pale na majini yake na mapepo yake, unakuta ndio unakaa pale. Sasa naona ingia tu, unajitupa tu kitandani, huyo umelala. Usiku unaota unanyongwa, unakabwa, unafanya hey. Kumbe ni mavitu uko nayo pale, ule uwepo uko nao pale. Hali ya kimaisha ilimsumbua, lakini anga pia, kila anga lina jinsi yake. Anga la biashara, anga la kazi, anga la maeneo ya tunayoishi, anga katika wilaya, mikoa na sehemu nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Nataka kuacha katika mchana wa leo, lakini nataka tuombe juu ya mambo hayo mawili, mambo yanayohusu maisha, chakula, mavazi, malazi, fedha, mishahara na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vinaweza vikatupa changamoto sana katika maisha na hata kutupelekea kuacha mambo ya wokovu. Katika sehemu ambazo nasafiri, nafahamu mabinti ambao wameokoka na wanampenda Mungu kabisa kabisa, wanampenda Mungu kwa mioyo yao kabisa, ni waimbaji wazuri, ni wahudumu wazuri, lakini wako mijini kwa sababu ya changamoto za maisha inabidi wanaanguka kwenye wokovu ili wapate fedha za kuishi, ili wapate fedha za kujikimu, lakini wanakwenda makanisani. Unaona kitu hicho cha kawaida kidogo, lakini maanga tunayoishi kila mahali lazima tuombe kwa ajili. Usikae tu, usikae tu. Unapofika mji mpya, nyumba mpya, kanisa jipya, nini, ndoa mpya, umeingia kwenye ndoa, chochote kile, usikae tu, lazima uombe kwa ajili yake. Kuna falme, kuna roho, kuna wakuu wa giza hili, kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hebu tusimame. Mambo mawili tu tunayaombea katika mchana wa leo. Kwanza ni swala linahusisha maisha ya kawaida: chakula, mavazi, malazi, fedha, viwango vya mishahara, viwango vya faida kwenye kazi, viwango vya faida kwenye biashara, chochote kile. Tutaomba kwa ajili hiyo kama jambo la kwanza. Jambo la pili ni maeneo tunayoishi, maeneo tunayofanyia kazi, maeneo tunayolima.
Zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za
Tuimbe wote pamoja. Nguvu za giza zimeshindwa
Zimeshindwa
kwa jina la
kwa jina la Bwana Yesu.
Nguvu za giza,
Nguvu za giza zimeshindwa
kwa jina la
kwa jina la Bwana Yesu.
Nguvu za giza
Nguvu za giza zimeshindwa
kwa jina la
kwa jina la Bwana Yesu.
Nguvu za giza zimeshindwa
Nguvu za giza zimeshindwa
kwa jina la
kwa jina la Bwana Yesu.
Yesu.
Hebu sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nayaleta maisha yangu mikononi mwako.
Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nayaleta maisha yangu mikononi mwako.
Ee Bwana, ninaomba juu ya maisha yangu, ya wokovu wangu, ya huduma yangu, kwa jina la Yesu ninaomba juu ya mapato yangu, kwa jina la Yesu, chakula changu, mavazi yangu ya kutegemee wewe, kwa jina la Yesu, kila roho, kila roho itakayonishawishi, itakayonishawishi iweze kushindwa, kwa jina la Yesu, mafanikio yangu, mafanikio yangu yatatoka kwako, kwa jina la Yesu, kula yangu, vaa yangu, fedha zangu, faida yangu itatoka kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, ninaomba Juu ya maisha yangu, ya wokovu wangu, ya huduma yangu, kwa jina la Yesu ninaomba juu ya mapato yangu, kwa jina la Yesu, chakula changu, mavazi yangu ya kutegemea wewe, kwa jina la Yesu, kila roho, kila roho itakayonishawishi, itakayonishawishi iweze kushindwa, kwa jina la Yesu, mafanikio yangu, mafanikio yangu yatatoka kwako, katika jina la Yesu, kula yangu, vaa yangu, fedha zangu, faida yangu itatoka kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, ninaomba juu ya anga ninaloishi, juu ya anga ninalofanyia kazi, juu ya anga ninalohudumia, kwa jina la Yesu, hilo anga mchana wa leo naliweka mikononi mwako, ninakataa kila uchawi uliofanyika katika anga lile, nakataa kila uchawi uliofanyika katika eneo lile, kwa jina la Yesu, eneo lile,
E Bwana, ninaomba juu ya anga ninaloishi, juu ya anga ninalofanyia kazi, juu ya anga ninalohudumia, kwa jina la Yesu, hilo anga mchana wa leo naliweka mikononi mwako, ninakataa kila uchawi uliofanyika katika anga lile, nakataa kila uchawi uliofanyika katika eneo lile, kwa jina la Yesu, eneo
eneo lile ninalofanyia kazi, eneo lile ninalofanyia huduma, siku ya leo, siku ya leo,
lile ninalofanyia kazi, eneo lile ninalofanyia huduma, siku ya leo, siku ya leo,
kwa jina la Yesu, eneo lile litafaa kwa matumizi, eneo lile litakuwa faida kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, eneo lile litafaa kwa matumizi, eneo lile litakuwa faida kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Hebu shikaneni mikono hivi, wa kulia na kushoto pale ulipo, shikaneni mikono. Unganisha hapa, paunganisha katikati, paunganisha hapa, hapa paunganisha. Baba Jose, sogea huko, sogea huko, muunganishe pale hapo kwa Alpha, sogea hivi, muunganishe. Baba Jose, sogea huko, muunganishe hapa, unganisheni, tushikane mikono, shikana mikono, kila mmoja awe katika hiyo, shikana mikono. Amen. Sawa. Sasa watu wawili nataka uwaombee leo. Wa kwanza umwombee huyu ambaye yuko kulia kwako. Wa pili umwombee huyu ambaye yuko kushoto kwako. Nataka uwaombee. Na kile ambacho nataka uwaombee ni mambo mawili. La kwanza, huyu baba alishawishiwa na mishahara, alishawishiwa na chakula, alishawishiwa na mavazi, alishawishiwa na mambo ya mahali pa kuishi. Nataka unapoombea kanisa katika mchana wa leo na hao wenzako, waombee kwamba vitu hivyo visiwe tatizo. Lakini zaidi ya yote, Mungu afungue njia katika maeneo ya kazi zao, mishahara ikapande, katika maeneo ya biashara faida zikapatikana. Mungu anaweza, hashindi na kitu chochote. Hata kama unategemea kilimo, kilimo kitoe faida. Unapata mazao ya chakula, lakini unapata pia mazao ya biashara. Chochote ambacho unakitegemea. Kwa kifupi, hakuna hasara. Chochote ambacho unafanya kisitokee hasara. Jambo la pili ambalo unakwenda kumwombea, na ndio maana usipoomba unakuwa umetuangusha. Jambo la pili unapokwenda kuomba ni juu ya anga. Anga lipi anapoishi? Anga lipi anapofanyia biashara? Anga lipi anapofanyia kazi? Kule ofisini kwenye kazi, eneo la kazi. Yako maeneo si salama kwa watu wengine, yako maeneo si salama kwa watu wa Mungu. Lile eneo analofanyia kazi, haijalishi ni daktari, ni mwalimu, anapofanya kazi kwenye ofisi fulani, haijalishi anafanya kazi gani kwa mtu, hata kama ni kwa mtu, hata kama ni kwenye shamba la mtu, haijalishi ni gani anafanya kwenye ofisi, chochote kile, yani lile anga analofanyia. Kuna maanga ni ajabu. Unaweza kuwa na furaha hapa, ukienda tukiingia kwenye nyumba unakosa amani. Kuna vitu vya kushughulikia. Ombea hilo anga. Kwa hiyo utaombea anga la anapoishi, anga la anapofanyia kazi, anga la anapofanyia huduma, anga la anapofanyia, anga la, anga la. Yako maanga mengi, yako maanga mengi. Ni mambo mawili ambayo utayaombea. Maombi yako ni ya muhimu sana, kwa sababu tuweza tumwombea mtu mmoja mmoja, lakini wewe tukajua kwamba umeomba kwa kumaanisha. Umeomba kwa kumaanisha. Swala hili la anga ya maeneo yanayotawala katika anga fulani. Namfahamu baba mmoja ambaye alikuwa amepata upenyo sana katika maisha yake, na nilikutana naye na akanieleza jambo hilo. Akahamia katika eneo fulani lingine. Alipohamia katika hilo eneo, kila kitu alichonacho kikaporomoka. Kila kitu. Hapo nilipokutana naye alikuwa amehama lile eneo, amehamia eneo lingine. Lakini anasema huko alikohamia ni nafuu, ila na kwenda kule, kule ndio anakofanyia kazi, na kanisa analosali na huduma anazofanya ziko kule. Kwa hiyo anakwenda kule, halafu anatoka kule analipa kama 500 ya bajaji ama 1000 kurudi huko anakoishi kwenye maeneo mapya. Lakini anasema yana nafuu kuliko yale ambayo alikuwa kule. Maanga haya, anga zetu ni tofauti. Usione anga zetu ni tofauti. Anga zile ambazo tumezaliwa ni tofauti. Nilishawahi kuambia. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ambalo naliombea. Hebu fumba macho yako. Nataka uombe kwa kumaanisha. Kwa sababu unamwombea huyu mtu, nataka apate upenyo. Kwa sababu unamwombea huyu mtu, nataka amuone Mungu. Kwa sababu unamwombea huyu mtu, nataka awe na ushuhuda Jumapili ijayo ama ile itakayofuata, awe na ushuhuda kwa sababu ya maombi haya. Yale maanga tunayoishi. Hebu tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja nyanyua sauti yake. Nyanyua kinywa chako, nyanyua kinywa chako. Nyanyua, nyanyua, nyanyua kinywa chako. Sema, sema, sema. Na sema, sema, omba, omba, omba. Omba kabisa kwa jina la Yesu Kristo, omba. Omba, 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 omba. Nasema tena omba, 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 omba. Omba tena, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena. Nasema tena omba, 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 omba. Nasema omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake. Ni watu wawili tu nimekupa, si kazi kubwa. Si kazi kubwa kuombea watu wawili. Omba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao. Nasema tena omba upate upenyo, omba waweze kumwona Bwana, omba. Nasema tena omba katika siku ya leo. Nasema tena omba katika siku ya leo. Omba tena, omba tena, omba tena, omba tena. Raposeta pasika, raposeta pasipo, rapasata pasikapo, rete pasete pasika, yata pasata pasika, roto posoko posoko, rata pasaka pasika, shete poseka pasika, rete pesete posoka. Omba tena, omba, omba tena, omba tena. Nasema tena omba. Wala usiache kuomba, omba, omba mchana wa leo, omba. Nasema omba, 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 omba. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya maanga waliopo. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya maanga waliopo. Nasema tena omba. Lile anga halileti amani kwa nini? Lile anga halileti upendo kwa nini? Lile anga halileti furaha kwa nini? Nasema omba, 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 omba. Rapo, po, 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 po. Kuna mtu anapata upenyo mchana wa leo. Kuna mtu anafunguliwa mchana wa leo. Kuna mtu anaponywa mchana wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo, lile anga lazima likalike. Lile anga lazima kazi zifanyike. Lile anga lazima biashara zifanyike. Lile anga lazima faida ipatikane. Kwa jina la Yesu Kristo. Nasema tena omba. Nasema tena omba. Kwa nini unanyamaza? Kwa nini unanyamaza? Kwa nini unanyamaza? Kwa nini unanyamaza? Omba tena, omba. Nasema tena omba. Watu wa Mungu ombeni. Nasema tena omba. Nasema tena omba. Nasema tena omba. Huyu kijana alipata shida kwa sababu ya lile anga. Huyu kijana alipata shida kwa sababu ya shida aliyo nayo. Nasema tena omba. Ombea wenzako mchana wa leo. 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 Nasema tena omba. Kwa kumaanisha tena omba. Nasema tena omba. Omba, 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 omba. Kwa nini unanyamaza? Omba.
Nasema mchana wa leo omba. Nasema mchana wa leo omba. Nasema mchana wa leo omba. Omba mchana wa leo. Rikabosakabasilibo. Yeposeta. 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 Yapo po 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 po. Yaposeta. Kwa nini unateseka? Kwa nini unapata shida? Kwa sababu ya hilo anga, kwa sababu ya eneo unaloishi, kwa sababu ya eneo unalofanyia kazi, kwa sababu ya eneo unalofanyia biashara, kwa sababu ya eneo ambalo unafanyia kilimo, kwa sababu ya eneo ambalo unateseka, kwa sababu ya mazingira hayo. Kwa nini unateseka? Lazima mchana wa leo anga hilo liwe safi, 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 anga hilo liwe safi kwa jina la Yesu Kristo. Anga hilo liwe safi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hebu weka mkono wako juu, sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Mchana wa leo kila mtego uliowekwa kwenye anga ninaloishi, kwenye anga ninalofanyia kazi, kwenye anga ninalofanyia biashara, huo mtego na utegua kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo kwenye anga ninaloishi, kwenye anga ninalofanyia kazi, kwenye anga ninalofanyia biashara, mtego na utego kwa
Na kila aliyeweka huo mtego utamnasa mwenyewe kwa jina la Yesu.
na kila
Mchana wa leo ninapiga kazi zote za wachawi katika anga ninaloishi, katika anga ninalofanyia kazi, katika anga ninalofanyia biashara, kwa jina la Yesu.
anga fanya biashara
Enyi wachawi sikieni, enyi mizimu sikieni, kwa jina la Yesu.
kwa jina mchana wa naharibu.
Mchana wa leo ninaharibu kazi zenu katika anga langu, kazi zenu katika nyumba yangu, kazi yenu naiharibu mchana wa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anga langu, kazi zenu katika huduma yangu, kazi yenu naiharibu mchana wa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu nisikilize nikwambie, sisi tuliwahi kuishi sehemu moja hapo Mawela, ile nyumba wengine wanaifahamu pale ambapo tuliwahi kukaa pale. Walituambia hapakaagi watu wala hapatakaa mtu, lakini sisi tulikaa na palikuwa na vituko vingi, palikuwa na vituko visivyo vya kawaida. Tulikaa. Mungu ana uwezo wa kuweka mahali. Tulikaaga nyumba nyingine mahali fulani hapa mbele kidogo hapa, tuliambiwa hapa pia watu hawakai na hapakaliki. Ni nyumba ambayo waliweka mlinzi, walimpa funguo pia awe analala ndani, lakini mlinzi akawa halali ndani, akawa analala nje, kwa sababu ndani hakulaliki, kuna vituko. Lakini sisi tulikaa na kuombea kwamba ile nyumba unayoishi ifae kuishi kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Lakini ile eneo ambalo unafanyia kazi lifae kufanyia kazi katika jina la Yesu.
Yes.
Eneo ambayo pia unafanyia huduma yafae kwa ajili ya huduma katika jina la Yesu.
Amen.
Mizimu, wachawi, waganga na nguvu za giza si nguvu za kucheka nayo. Ukicheka na mizimu, ukicheka na uchawi, ukicheka na waganga, watakuangamiza. Hawana huruma, hawana msaada. Na ndio maana mchana wale nataka tutumie dakika moja ama mbili. Anga tunazoishi, anga tunazoishi, anga katika maeneo tunayofanyia kazi, unaweza usilielewe hili. Anga zinakataaga watu, zinakataa watu.
Wasiishi pale. Ndio maana kuna mtu anakwenda mahali anakuambia huu mji umenikataa, mimi nahama mji mwingine. Lakini kuna watu wako mji ule ule na wanafanikiwa. Lazima wachawi wapigwe, lazima mizimu ipigwe. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mchana wa leo ninavaa mamlaka ulionipa kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninavaa mamlaka ulionipa kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo natumia damu ya Yesu Kristo.
Mchana wa leo natumia damu ya Yesu Kristo.
Natumia jina la Yesu Kristo.
Natumia jina la Yesu Kristo.
Natumia neno la Mungu kukemea na kupiga na kuharibu hizo kazi za mapepo, hizo kazi za majini, hizo kazi za mashetani, kwa jina la Yesu.
Natumia neno la Mungu kukemea na kupinga na kuharibu hizo kazi za mapepo, hizo kazi za majini, hizo kazi za mashetani, kwa jina la Yesu.
Hizo kazi za waganga, hizo kazi za wachawi, kwa jina la Yesu.
Hizo kazi za waganga, hizo kazi za wachawi, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo, mchana wa leo zipigwe, ziharibiwe kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyo nayo, naziharibu, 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 naziharibu kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo zipigwe, ziharibiwe kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyo nayo, naziharibu, haribu, naziharibu, naziharibu, naziharibu kwa jina la Yesu. Hebu haribu kazi za shetani sasa.
Yes, endelea kuharibu, endelea kuharibu, endelea kuharibu.
Yes.
Haribu kila kazi kwenye lako la biashara, kwenye anga lako la familia yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Raposetapa yeta setapo rotopo sokoto yotopo satapa rotapa setapo yotopo sotopo shanta rabo rabo yapo setapa rotopo sotopo yetepa sekepo yotopo
Endelea kuharibu, endelea kuharibu, endelea, endelea kuharibu, endelea kuharibu, usinyamaze, endelea, endelea kuharibu. Mchana wa leo umepewa mamlaka, kwa mamlaka tuliopewa tunaharibu kila kazi kwenye anga letu la kazi, anga la biashara, anga la familia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kazi iliyojengwa kwa miaka yote leo tunaharibu, leo tunaharibu, leo tunaharibu hiyo kazi. Haijalishi imejengwa muda gani, lakini leo kuiharibu.
raposatapa yotapo soko shapos.
Leo naweza kuiharibu hiyo kazi iliyojengwa na wachawi, iliyojengwa na waganga, iliyojengwa na mizimu. Leo lazima iharibike, leo lazima iharibike, leo lazima iharibike. Haribu sasa, usinyamaze. Ukinyamaza inakaa hapo, ukiharibu inaharibika, ukinyamaza inatulia tu hapo, lakini ukiharibu hiyo kazi inaharibika, anga linafunguka na wewe unapata ushindi, na wewe unapata upenyo, maisha yako yanabadilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mchana wa leo tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamshusha ule mkuu aliyesimama, aliyetawala kwenye ile anga. Leo tunaharibu hiyo kazi yake, tunapanda kwenye ile anga katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo tunalimiliki katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anga la biashara, anga la afya zetu, anga la huduma zetu, anga la familia zetu, anga la ndoa zetu, tunapanda hapo juu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamiliki sasa kwa mamlaka tuliyopewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Panda kwenye hilo anga, panda kwenye hilo anga, umemshusha mkuu, panda hapo. Umiliki hapo leo, umiliki hapo sasa, umiliki kuanzia leo. Wewe ndo mmiliki sasa, umiliki hilo anga katika roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi kabisa. Piga makofi ya ushindi mengi kabisa. Amen. Amina. Niseme hivi, mara zote neno la Mungu linapokuja lina kusudi kwa mtu, haliji bure. Yumkini yuko mtu ambaye anasukumwa mbali. Kuna jinsi ambavyo adui anatafuta kumtoa nje ya neema kwa sababu ya kile anachopitia. Kuna tatizo unapitia, kuna jambo unapitia, alafu hilo jambo linakusukuma ili likutoe nje. Linatafuta kumeza imani yako, linatafuta kutoa katika imani, inatafuta umkosee Mungu. Lakini ni maombi yangu siku ya leo kashinde katika jina la Yesu. Ni maombi yangu leo kashinde katika jina la Yesu. Hautavutwa nje na adui katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Amina, amina. Hautaanguka. Hebu funga macho yako. Na kama yuko mtu anajaribu anapitia, na jaribu hilo linatafuta kumtoa nje ya imani, wakati wote tumefunga macho, nyosha mkono wako, nataka kukuombea hapo hapo ulipo. Nataka nikuombea hapo hapo ulipo. Kuna jaribu, usiogope, hakuna mtu anakuona. Nyosha mkono. Inawezekana ni maisha, inawezekana ni kitu fulani.
Alafu kinakuvuta, kinataka kukutoa nje, kukiingiza katika njia isiyo sawa. Mungu anakuona pale ulipo, na tunataka tuombe msaada wa kimungu juu ya maisha yako ili Mungu apate kukushindia katika hiyo, katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Mungu wetu, ninakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwanaume, kwa ajili ya huyu mwanamke ambaye amenyosha mikono yake juu. Bwana, unamjua zaidi ya vile ambavyo ninamfahamu. Unajua mapito anayopitia, unajua njia anazopitia, unafahamu na changamoto alizonazo. Lakini Bwana, tunahitaji msaada mkamilifu utokao juu kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya binti huyu. Bwana, ukamshike na kumsaidia asipotee katika jina la Yesu, asitoke katika imani, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ukampe kushinda hizo hila, ukampe kushinda huo mtego, ukampe kushinda hayo mawazo mabaya, ukampe kushinda huo ushawishi wa watu ambao watu wamekuwa wakimshawishi wao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kushukuru Bwana kwa sababu kwako uko msaada, kwa sababu kwako kuna nguvu inayotusaidia. Ile neema ni nguvu ituwezeshayo, ni nguvu ya kutusaidia, ni nguvu inayotutia nguvu ya kuweza kushinda. Basi ikapate kuwa juu ya mwanamke huyu, ikapate kuwa juu ya mwanaume huyu, ikapate kuwa juu ya baba huyu na kumsaidia katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Na kushukuru Bwana Yesu, maana hautawapungukia watu wako, utakuwa pamoja nao hata ukamilifu wa dahari, ndivyo neno lako linavyosema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu mwema, wakati tunapotoka, ninatangaza juma la mafanikio, juma la baraka, juma la kukuona wewe, watu hao wakakuone waingiapo na hata watokapo katika kazi zao. Bwana ukawabariki, ukalete wepesi katika maisha, katika jina la Yesu. Bwana, furaha yako ikawe juu yao, ukawape furaha katika mambo yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo, kupitia damu yako ukamuungamanishe na msaada anaohitaji katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu mwema, kwa sababu utasimama upande wao upate kuwasaidia na kuwawezesha katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wao wakalindwe, ukaonekane, ikiwa ni katika masomo yao ukaonekane, ikiwa ni katika ofisi zao Bwana ukaonekane, katika kila wafanyalo Bwana ukaonekane, katika ndoa yake Bwana ikawe ndoa ya baraka, ndoa ya furaha katika jina la Yesu. Ndoa yake haitaharibika mikononi mwake, maana Bwana utaiuisha, utaijenga na kuilinda katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Wote tuseme amina. Sema amen.